Karibuni katika makala hii ya kiintelijensia inayotupia jicho ziara ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Kenya, ziara ambayo ameianza leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu 2021, na ni ya siku mbili ambayo inatarajiwa kumalizika hapo kesho, na amepokelewa na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta. Sasa umuhimu wa ziara hii hauwezi kuelezwa katika makala fupi kama hii. Hata hivyo, nitajitahidi kutupia jicho yale ya muhimu yaliyojiri na yanayotarajiwa kujiri katika ziara hiyo. Kubwa ni umuhimu wa ziara hiyo kwa nchi zote mbili. Lakini ili kuelewa umuhimu wa ziara hii, ni muhimu kufahamu hali ya uhusiano ilivyo kati ya nchi hizi mbili. Na pengine tuanze katika mtizamo wa kihistoria. Kenya na Tanzania, licha ya ukaribu wa kijirani kwa maana ya mpaka kati ya Tanzania na Kenya, Kenya na Tanzania zinapakana, lakini pia nchi hizi mbili zina uhusiano wa asili, uhusiano wa kiutamaduni, uhusiano wa kimila, ambapo ukienda maeneo kama Tanga, mimi nimewahi kuishi kule Tanga, utakuta kuna mwingiliano mkubwa. Kwa mfano, kuna kabila moja la Wagunya ambalo liko Tanga na pia lipo Mombasa, na ukaribu wa watu kutoka Tanga kwenda Mombasa ni kama vile mtu anavyotoka Dar kwenda Morogoro. Kadhalika ukienda mkoani Arusha, Manyara, unakuta kuna ndugu zetu wa Masai ambao wako huku Tanzania na pia wapo Kenya. Na tuna mwingiliano mkubwa kati ya ndugu zetu wa Kenya pamoja na sisi wa Tanzania. Pia tunaunganishwa pamoja na lugha yetu ya Kiswahili. Lakini pia Tanzania na Kenya pamoja na Uganda ziliunda iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa bahati mbaya ilivunjika mwaka 1977. Na yatosha kusema kwamba moja ya sababu zilizochangia kuvunjika kwa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki ni tofauti za kimsingi kati ya nchi hizi mbili, ambapo Kenya kimsingi ilikuwa ni nchi ya kibepari kutokana na historia yake, lakini Tanzania ilikuwa zaidi nchi ya kijamaa, pengine ya kikomunisti katika historia yake. Kwa hiyo tofauti hizi za kiitikadi zilichangia sana kuvunjika kwa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki. Lakini hata hivyo, kuvunjika kwa jumuiya hiyo hakukuweza kuathiri ukweli kwamba asili ya hawa watu wa Tanzania na wa Kenya ni karibu moja. Asilimia kubwa ni Wabantu kwa asili ya huko walikotoka. Na mahusiano yameendelea kuwa mazuri pamoja na kwikwi za hapa na pale. Katika baada ya kuondoka Mwalimu Nyerere, uhusiano wa Tanzania na Kenya chini ya Rais Mwinyi kwa kweli ulikuwa ni wa kupendeza. Hali pia iliendelea kuwa hivyo katika kipindi cha Rais Mkapa, japo kidogo kulikuwa na tafrani za hapa na pale, lakini uhusiano ulirudi tena kuwa mzuri wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, na lakini hali ilikuwa mbaya sana wakati wa utawala wa marehemu John Pombe Magufuli. Na itoshe tu kusema kwamba Rais Magufuli anabeba lawama zote za matatizo ya uhusiano kati ya Tanzania na Kenya kutokana na sera zake za kibabe na kutokuwa mwanadiplomasia. Na sambamba na kumlaumu marehemu, kwa mila zetu za Kiswahili haitakiwi kumlaumu mtu aliyofariki, lakini ndio ukweli, inabidi useme. Na pamoja na kumlaumu marehemu, lakini pia itakuwa ni muhimu kumpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu alijitahidi sana kutumia diplomasia kuhakikisha kwamba mifarakano ya mara kwa mara kati ya nchi hizi mbili haifikii hatua mbaya. Kwa hiyo alijitahidi sana kumchukulia Magufuli kama kaka yake, na hata kwenye maongezi mara nyingi alikuwa akimuita kaka. Na pia akatumia ukaribu kati ya Magufuli na Raila kujaribu kujenga kupata muafaka kati ya nchi hizo mbili. Lakini wakati uhusiano huo pia ukiwa na matata, likajitokeza tena janga la corona. Sasa janga la corona ndio likafanya mambo kuwa magumu zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba Kenya imefanya sacrifice kubwa sana katika kukabiliana na janga la corona. Licha ya kupatwa na vifo vingi na visa vingi pia vya corona, lakini hatua dhidi ya janga hilo zimekuwa kwa kweli za kutia matumaini, na takriban mpaka sasa asilimia kubwa ya Kenya bado ipo katika lockdown, wakati hali ni tofauti nchini Tanzania, hasa katika kipindi cha Magufuli ambaye sio tu hakujali kuhusu corona, lakini pia alihubiri dhidi ya janga la corona.
Kwa hiyo kila nchi jirani kwa kweli iliangalia Tanzania kwa uoga, kwa sababu hizi ni nchi ambazo zinahusiana, zina ukaribu, kuna movement ya wafanyabiashara na raia wa kawaida. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya na ililazimika kipindi fulani Kenya kuchukua hatua stahili za kudhibiti uingiaji wa Watanzania nchini humo, ambapo Tanzania pia ikalipiza kisasi kwa kuzuia ndege za kutoka Kenya. Japo swala hilo lilikuja kupatiwa mwafaka, lakini bado uhusiano kati ya nchi hizi mbili ulikuwa ni wa kusuasua. Na ndiyo maana hata kipindi kile ambapo zilizuka taarifa tetesi kwamba Magufuli amepelekwa Kenya kwa ajili ya matibabu kabla hajafariki, mie binafsi niliona taarifa hizo haziwezekani kwa sababu uhusiano kati ya Magufuli na Kenya ulikuwa ni mbaya, sio Tanzania na Kenya, ulikuwa ni Magufuli dhidi ya Kenya. Sasa isingewezekana katika hali ile apelekwe katika nchi ambayo yeye aliitafsiri kuwa ni adui yake. Sidhani kama Wakenya waliiona Tanzania kama maadui, sidhani kama walimuona Magufuli kama adui. Na ikumbukwe kwamba wakati wa mwanzoni mwa utawala wa Magufuli, Wakenya walimsifia sana Magufuli. In fact walikuwa wanatamani Magufuli awe kiongozi huko Kenya, lakini nadhani baadaye walikuja kuelewa kwamba huyu mtu ana matatizo yake binafsi. Kwa hiyo hali ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo hizi hatua ambazo amechukua Mama Samia katika ziara yake hii nchini Kenya kwa kweli zinatia matumaini sana na zinaashiria kwamba mshikamano, umoja na udugu kati ya nchi hizi mbili unatarajiwa kuwa bora zaidi katika kipindi hiki cha utawala wa Mama Samia. Sasa katika ziara hii kuna mambo kadhaa ya msingi ambayo yametokea. Moja ni pamoja na kutia saini mkataba kati ya Kenya na Tanzania kuhusu bomba la gesi ambalo litakuwa ni kati ya Mombasa na Tanzania na Dar es Salaam. Kwa hiyo hili litakuwa ni moja ya vitu muhimu ambavyo vinaziunganisha nchi hizi mbili. Ikumbukwe pia kuna bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania. Kwa hiyo kwa namna fulani inazileta nchi zote hizi tatu kwa ukaribu. Na ikumbukwe kama nilivyosema hapo awali, hizi nchi tatu ndio zilizounda Jumuiya ya Afrika Mashariki ya awali, ile ya mwanzo ya asili. Kwa hiyo inapendeza kuona hivi. Na Mama Samia katika ziara yake ya kwanza kabisa nje ya Tanzania alikwenda Uganda, na sasa ziara yake ya pili amekwenda Kenya. Kwa hiyo hizi kitafsiri ya kidiplomasia na kiintelijensia inamaanisha kwamba ni priority, yani vipaumbele vyake vikubwa katika sera yake ya nje. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Uganda na Kenya ni moja ya vipaumbele vikubwa katika sera ya nje ya Mama Samia na Tanzania kwa ujumla, ambacho ni kitu kizuri kwa sababu hawa ni majirani zetu. Na umuhimu wa Kenya kwa Tanzania unatokana na ukweli kwamba Kenya ni nchi ya tano kwa uwekezaji duniani nchini Tanzania. Yaani katika vitega uchumi vya nchi mbalimbali nchini Tanzania, Kenya ni ya tano, ambapo ni ya tano kwa dunia, lakini ni ya kwanza kwa Afrika Mashariki. Kenya ina vitega uchumi 513 ambavyo vina thamani ya dola bilioni 1.7, na vitega uchumi hivyo vinatoa ajira kwa Watanzania 51,000. Lakini tofauti yake ni kwamba Tanzania ina vitega uchumi 30 tu nchini Kenya ambavyo vina thamani ya shilingi za Kikenya bilioni 19.3, na vitega uchumi hivyo vinatoa ajira kwa Wakenya 2600. Kwa hiyo unaweza kuona mchango wa Kenya katika uchumi wa Tanzania pamoja na upatikanaji wa ajira za kutosha, takriban nusu ya laki ya ajira zinaletwa na hiyo vitega uchumi vya Kenya. Jambo moja la kusikitisha katika utawala wa Magufuli ni taarifa kwamba idadi kubwa ya Wakenya walifukuzwa, idadi kubwa ya Wakenya walinyimwa vibali vya kufanya kazi nchini Tanzania, na moja ya sekta ambayo iliathirika sana kutokana na kufukuzwa huku kwa Wakenya au kunyimwa vibali vya kufanya kazi ni sekta ya elimu, hususan hizi shule zinazotumia Kiingereza, hizi English medium schools. Nyingi zilikuwa zikitegemea walimu wa kutoka Kenya. Na nakumbuka ndugu yangu mmoja alikuwa ananisimulia kwamba walipata shida sana katika ile wimbi la kwanza la corona nchini Tanzania, ambapo walikuwa wanasoma kwa, nadhani walikuwa wanatumia video, walimu walikuwa wanawapigia simu. Ndio wazazi walipokuja kubaini kwamba kuna pengo limejitokeza kwamba walimu wanaongea Kiingereza kibovu, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba ndugu zetu wa Kenya kwa Kiingereza wametupiga bao, si wa Tanzania, wanakimudu zaidi kuliko sie kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanafanya vizuri sana katika hizi shule. Lakini haikuwa tu katika sekta ya elimu, bali naambiwa pia sekta mbalimbali zilikuwa zimeathiriwa na msimamo wa Magufuli dhidi ya Wakenya. Kwa hiyo hizi hatua zinazofanywa hizi ya Mama Samia kuzuru nchini Kenya na Wamefikia maafikiano mbalimbali, kwa kweli ni za kutia matumaini. Kwa hiyo kuna hilo bomba la gesi ambalo litakuwa kati ya Dar es Salaam na Mombasa, na saini ya wametia saini Rais Samia pamoja na Uhuru wametia saini kuhusu bomba hilo. Kadhalika wamejadiliana kuhusu masuala ya corona, ambapo wametilia kipaumbele kuhusu watendaji wa sekta ya afya, ushirikiano na jinsi gani ambavyo nchi hizi zinaweza kushirikiana. Nadhani Tanzania itanufaika na wenzetu wa Kenya kwa sababu wao wamechukua hatua muhimu zaidi katika kupambana na janga hili, huku Tanzania kwa muda mrefu chini ya Magufuli ilikuwa ikisuasua kuhusiana na swala, sio kusuasua, pengine hilo sio neno sahihi, ilikuwa ikifanya ubishi dhidi ya uwepo wa janga la corona. Kadhalika wameafikiana marais hawa wawili kuhusiana na kuboresha tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, ambapo wametilia mkazo kuangalia vikwazo vinavyokwamisha masuala ya biashara pamoja na utamaduni, lakini pia movements za raia wa Tanzania na Kenya. Na hizi ni hatua nzuri zinazotia matumaini. Na pengine katika hili ni muhimu kwa hao wanaomlaumu Mama Samia kwamba huyo hana tofauti na Magufuli. Ukweli ni kwamba Mama Samia kama mwanasiasa hawezi kusimama hadharani na kusema mie ni tofauti na yule marehemu. Yote aliyokuwa anafanya yule marehemu yamezikwa na maiti yake. Hawezi kusema hivyo. Mwanasiasa mwenye akili huongea maneno machache, lakini huwa na vitendo virefu. Kwa hiyo vitendo vya Mama Samia ndio vina define uongozi wake ukoje. Kwa hiyo vitendo vya Mama Samia vinaonyesha, kwa mfano katika kushughulikia swala la corona, katika mahusiano haya kimataifa, kwa mfano hivi ukiangalia ziara hii nchini Kenya unaona kabisa tofauti kati ya viongozi hao wawili. Kwa hiyo naona pengine ni muhimu kwa hao wanamkosoa wamhukumu zaidi kwa vitendo vyake kuliko maneno, na hiki alichokifanya leo nchini Kenya kwa kweli kinatia matumaini. Na jioni hii Mama Samia amealikwa katika ikulu ya Kenya akiwa mgeni wa mama wa mke wa Rais Uhuru, Mama Margaret Kenyatta, ambapo amealikwa kupata iftar huko Ikulu. Lakini kimsingi ukiangalia mtiririko wa matukio yaliyotokea pale Kenya unaona kwamba ni uhusiano wa ukindugu. Huku Rais Uhuru akimuita Mama Samia dada na Mama Samia akimuita Uhuru kaka. Yaani kuna ukaribu fulani ambao unaona kabisa kwanza kuna chemistry kati ya viongozi hawa. Lakini kubwa ambalo mimi limenifurahisha sana ni jinsi ndugu zetu wa Kenya walivyoipokea ziara ya Mama Samia. Kwa bahati mbaya Tanzania asilimia kubwa watu wako busy na ubuyu. Diamond Platnumz kafanya nini, Harmonize kafanya nini? Hicho ndio akili ya watu wengi iko huko. Kwa hiyo hata hii ziara ya Mama Samia nchini Kenya kwa kweli kwa Tanzania imekuwa ni kama hakuna kilichotokea. Lakini wenzetu nchini Kenya wametupia jicho sana kuhusu ziara hiyo, wameijadili kwa kiasi kikubwa na asilimia kubwa yao wameipokea kwa mtizamo chanya. Wamefurahishwa kuona kwamba huenda mahusiano kati ya nchi hizi mbili yataboreka na yatakuwa mazuri kuliko yalivyokuwa huko mwanzo. Kwa hiyo hizi ni habari za kutia matumaini sana. Tanzania na Kenya kama nilivyosema zina mwingiliano mkubwa wa kitamaduni, kimila na pia ukaribu huu katika kijiografia. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza. Moja ya mafanikio makubwa sana ya Kenya ni katika eneo la sayansi na teknolojia. Kenya ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika masuala ya kompyuta, masuala ya teknolojia ya kisasa, ambapo Tanzania bado swala hili limekuwa ni kama anasa. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu pengine Watanzania watapata fursa kutokana na uwekezaji wa Kenya nchini Tanzania, lakini pia pengine fursa ya kwenda kujifunza vitu mbalimbali kama ilivyoonyesha hizi takwimu za uwekezaji kwamba Kenya wamewekeza zaidi Tanzania kuliko Tanzania walivyowekeza nchini Kenya. Kwa hiyo hili linaweza kuwa la muhimu zaidi. Kingine ambacho pengine kinaweza kuwa cha manufaa zaidi kwa Mama Samia kwa sie watu wa intelijensia ni pengine ushirikiano wa kirafiki kiintelijensia kati ya Kenya na Tanzania. Uhusiano kati ya Kenya na Tanzania katika kipindi cha Magufuli kiintelijensia ulikuwa mbaya sana, kwa sababu Rais Magufuli alikuwa akishutumu Kenya kwamba inamhujumu. Kulikuwa na taarifa kwamba Kenya inawasaidia wanaharakati wa Tanzania, inatoa hifadhi na vitu kama hivyo, kama ilikuwa ni kweli au si kweli, lakini mahusiano yakiwa mabovu kati ya nchi na nchi, basi hata kwenye intelijensia pia yanakuwa mabovu. Lakini Tanzania inahitaji ushirikiano na Kenya katika intelijensia, hasa kutokana na ukweli kwamba idara ya usalama wa taifa wa Kenya iko imara zaidi kuliko idara ya usalama wa Tanzania kutokana na hayo yaliyojiri katika kipindi Magufuli. Na tunajua utawala wa Mama Samia unakabiliwa na changamoto mbalimbali hasa kuhusu usalama wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ushirikiano na Kenya kwa kweli utakuwa ni swala la muhimu sana. Basi mimi nadhani hiki ndiko kifupi ndio nilichoweza kukikusanya katika ziara hiyo. Nitawaletea makala nyingine muda ujao. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaheri.